Lakini pia amekuja kutoa pole. Baada ya hapo pia kutakuwa na utaratibu wa kwenda kuwafariji wale wahanga ambao pia wako hospitali. So first of all, we would like to know how is it feel to see this, the thing that happens here and your words.
Ish, bro, we're feeling sad, bro. Hey, this thing is painful. They say the other people are still alive and they are underground. Hey, it's sad, bro, and it's painful. Yeah.
So what are your views to this?
Ish, bro. I so wish the government can make something so that people that are inside there and are still alive to come back alive.
The rescue is continued there. The rescue is continued there.
The what?
Yeah.
Yes, I can see. Yeah.
As a boxer, how can you see and what is your words to the people, to the community, anyone that can help these people?
Yeah, bro, we just praying for our fellow Africans, just because we are all Africans, we are one. We're just praying so that people there can come back alive. Yeah.
On behalf of Mafia Boxing Promotion Boxers, as a professional boxer, tell us your words from your fellow boxers from Mafia Boxing Promotion.
Even to the fellow boxers for my favorite boxing promotion, I so wish they can come here and see the people that are suffering here. It's bad, but anything can happen, and also there's life after boxing, you know. Yeah.
Bana, kuna swali la kuongezea? Karibu CEO. Thank you. Kwa namna ambavyo mmepokea taarifa hii, namna ambavyo Mafia Boxing Promotion mmeguswa, kauli yenu sasa kwa jamii na lolote ambalo mnaweza mkasema.
Kwanza ni kutoa pole kwa wahanga wote ambao wamefikwa na tukio hili. Sisi tulikuwa safari wakati tuko Tanga kwenye maandalizi yale ya ngumi ya Tanga, kwa mwaliko wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tanga, Mheshimiwa Kubecha, tulipata taarifa kwamba kuna ajali ambayo imetokea huku. Kwa hiyo baada ya kukamilisha zoezi la fight ile juzi Tanga, tukasema lazima tuje haraka sana, tusafiri kwa haraka sana ili na sisi kuja kutoa pole zetu kwa wahanga ambao kila mmoja, kwa kila aliyeguswa kwa namna moja ama nyingine, kwamba tunawaombea pole sana, na wale ambao wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awasamee madhambi yao na aweke sehemu ambayo inayostahiki. Kwa hiyo tumeguswa kwa kiasi kikubwa sana. Hawa ni binadamu wenzetu, wao wametangulia, sisi tuko nyuma. Kwa hiyo taifa limefikwa na janga ambalo kwa kweli linahuzunisha sana, na tunashukuru serikali inajitoa kwa kiasi chake kwenye kusaidia, kwenye kuokoa wananchi. Tuwe na subira, tusikize maelekezo ya serikali nini wanataka, tuwe na subira mpaka pale hatua itakapofika mwisho wake. Kwa hiyo kama Mafia Boxing Promotion tumeguswa sana, na ndio maana tuko hapa leo katika sehemu hii ya Kariakoo kuja kutoa pole zetu, na itakuwa endelevu. Tutaenda hospitali vile vile kuangalia wagonjwa, majeruhi na kutoa kile ambacho kidogo tulichokuwa nacho. Kwa hiyo kwa muda huu tu nafasi hii nichukue kwa kutoa pole kwa kila mmoja ambaye aliguswa kwa namna moja ama nyingine.
Na huo mchakato wa kwenda hospitali unaanza lini?
Nafikiri sisi tumewahi zaidi, mabondia wengine wanakuja na gari wako nyuma, wamechelewa kidogo. Nafikiri kuanzia kesho, Mungu akipenda, kutakuwa na zoezi la kuelekea hospitali kwenda kuangalia majeruhi ambao wamefikwa na shida hii iliyotokea hapa. Kwa hiyo kesho, Mungu akipenda, inshallah tutakuwa na ziara hiyo kutembelea katika hospitali kwenda kuwafariji wale wahanga ambao wamefikwa na hali hii.
Huyu ni bondia kutoka South Africa. Pengine hii tafsiri yake ni nini kuona bondia wa kigeni ameguswa na tukio kama hili?
Ni mapenzi aliyokuwa nayo mwenyewe. Ukimuuliza katika moja ya sehemu ambayo yeye anaipenda zaidi, nilijaribu kuzungumza naye akasema Tanzania naipenda sana, na tulikuwa naye hapa na tuko naye Tanzania, tulikuwa naye Tanga vile vile, kuna ni mgeni wetu, na kasikia habari hii naye kaguswa, akaona kuna haja naye kama mgeni kuja kuonyesha mapenzi yake kwa Tanzania kwa kile ambacho kimetokea hapa. Kwa hiyo ni mapenzi aliyokuwa nayo kwa Watanzania, mapenzi aliyokuwa nayo kwa wana Mafia Boxing Promotion, akasema aungane nasi pamoja ili kuja kutoa pole zake hapa.
Shukrani.
Unatoa wito gani? Tumeona jana Hassan Mwakinyo alikuwepo hapa na sasa leo mmekuja nyewe kama Mafia Boxing. Wito wako ni upi?
Hili jambo ni la kila mtu. Hili jambo sio la Mafia Boxing, hili jambo sio la Hasani, hili jambo sio la Simba wala la Yanga, ni jambo la Watanzania wote. Hassan ni Mtanzania, akaonyesha hisia zake. Mafia ni Watanzania, tumeonyesha hisia zetu. Tunatoa wito kwa wanamichezo wote katika upande wa boxing, upande wa basketball, upande wa football, kila mmoja wetu aonyeshe hisia zake kwa namna gani ameguswa na hili jambo. Kwa ni jambo zuri ambalo ndugu yetu Hassan kalifanya huko, jambo zuri sana kuonyesha hisia zake Kwa wote ambao janga hili limewafika. Na si Mafia tukaona hapana, tusiwe nyuma, lazima tuje hapo kuonyesha hisia zetu vile vile. Kwa hiyo kila mmoja wetu, aidha mwana michezo au si mwana michezo, aonyeshe hisia zake jinsi gani ameguswa na hili janga.
Shukran. Asemahle Wellem, tell us, because the thing that happens, you are not in Dar es Salaam, you are out of Dar es Salaam, and when you come to Tanzania, straight to Tanga. So when the fight happens, you're out of Dar es Salaam. Tell us how is it to you, and after the fight, straight you come here to see what happens.
Yeah, but I feel sad just because when the incident happened, I was not here in Dar es Salaam. I was at Tanga with the Mafia Boxing. There was a boxing tournament there. Also, I feel sad, but which is why I came here today, just because I was at Tanga. So after the fight, I came straight here to see what this sad thing is happening now. Yeah.
Your words to Madam President in order to encourage her, assistance, encourage our leaders in our country. What happens here?
Yeah, the work, I can see the work the government is working. I want to thank Madam President for helping our people. But hey, this is so sad. I can't even stand with this, but ish, I'm feeling emotional. I want to thank Madam President. He must keep on doing the good work. Yeah.
How is it hard to you to see these people, to hear people are suffering inside, to hear people are dying, people are alive, most of them are rescuing?
Bruh, to be honest, this is painful. So this is painful too much. It's painful, my brother. Yeah.
That's why you cancel your trip to South Africa today.
Yeah.
You travel tomorrow because of this.
Yes, which is why we canceled the trip, just because I want to see this. But I didn't know it was bad like this, but I can see the progress. Yeah.
Bwana, alichokisema ni kwamba wakati jambo linatokea alikuwa nje ya Dar es Salaam na alipofika moja kwa moja alienda Tanga, na baada ya kurudi ameamua kusitisha safari ya kwenda Afrika Kusini. Amekuja kwanza hapa kutoa pole, alafu pia ndio aweze kurudi nyumbani kwao Afrika Kusini. So anyway, to the boxing fans, boxing stakeholder, to support this, even other athletes.
All the athletes, all the boxing fans, and also all the boxers, they must keep on praying for our people, our fellow Africans, to come back alive. That's it.
Boxing is a friendship. Boxing is all about humanity. We saw Champes, Hassan Mwakinyo, he was there and to pay visit and to help most of the people. How can you rate this?
Yeah, boxing is all about humanity, to know each other, and also not only inside the ring, also outside the ring. Yeah.
Thank you.
Asante.
Hii imeenda poa?
Fresh sana.
Sasa viongozi kwa hao ambao wamekuja, kuna wengine wameenda uwanjani.